Mheshimiwa Bwege, tafuta tafuta.
Katika kuja kwako wewe wangu mpenzi, ni kama mganga unayenitibu katika maradhi yanayonisibu, hakuna mwingine ila ni wewe kipenzi, uje ima roho inaumia. Kala kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbe. Wenda punde roho yako ikadunda, ukaja siku ukaja nipoza moyo.
Unadhani kati ya show yako na ya Profesa J ambaye umeshindanishwa naye, ipi unadhani imeamsha watu mndani?
Mimi nadhani nimemfunika Profesa J, lakini kwa sababu mimi navijua vya zamani na vijua na vya leo. Profesa J amepiga vya leo. Kwa hiyo probably nimemfunika, lakini cha msingi sio kumfunika. Cha msingi ni kwamba mziki wa zamani na wa sasa umekutana. Yeah.
Usiku wa leo unauzungumziaje mheshimiwa?
Ni usiku mzuri kwa sababu viongozi wameamua kuwaburudisha wanaowaongoza. Ni jambo zuri. Mara zote tumezoea waheshimiwa wanaitwa kuja kuburudishwa. Safari hii waheshimiwa wanaburudisha watu. Ni jambo zuri sana.
Umeimba nyimbo zenye asili ya Kitanzania kabisa, maana yake unathamini vitu vya nyumbani. Unauzungumziaje urithi wa Tanzania?
Kimsingi mziki wa Tanzania ni mzuri sana. Bahati mbaya sana tumeshindwa kuuthamini. Tukiweza kuuthamini ni mziki mzuri sana. Kwa hiyo ninaamini kwamba hii itachochea wanamziki, na hasa wito wangu kwa wanamziki vijana, wakumbuke kuimba miziki ya zamani. Ina ladha yake, haijapungua ladha yake, ni mitamu, ni bado ni mizuri na inapendeza. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa vijana wa sasa.
Mzee unatisha. Naibu Spika unatisha.